Nini?
Darama amepeleka story mbele.
Hiyo inamaanisha nini?
Sasa tuliagree na my sweetie pale.
Guy, kumbe mlikuwa na niulize, ngoja sasa mumeanza nika.
Sweetheart. Nataka tu nitafutie watoto wangu, niwaongeleshe, niwaambie please warudi nyumbani.
Okay.
Nimewamiss. Najua nililea mmoja na mwingine akalelewa na babake. Hadi nimjue vizuri.
Oh.
Mm.
So like,
Tembea na M-Pesa hata kama sikutembea physically, ka M-Pesa yenyewe akakuwa kanakosa nilikuwa I knew that my better half is on the other side also.
Mm. Mm. Si mara mingi.
Okay.
So kuna responsibility singehepa.
Mm.
So venye tu mliachana na Luke.
Mimi bana, I'm a genius na si ati ni kuringa. Ni mimi nilikuwa namfanyia blueprint, naye ana finance. Enyewe tukasha ako nayo. Lakini I was the think tank.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. In fact, nimefurahia sana some of us are supporting this channel. So naomba pia mwenye unaangalia, ensure you subscribe, you like, you comment, at least ndio tufike 5K subscribers. So niko hapo kwa sababu Anold alikuwa amenitafuta, and then at the same time we are having Sarah here and they had a request, but now mimi sijui mbona wamenitafuta wakiwa wawili, yet kulikuwa na scandal. Yeah, so maybe niwaulize tu, Anold, uko aje?
Mimi niko fiti lakini si sana kwa sababu watoto walielope.
Uko fiti? Si sana. No. Kwa nini? Okay, unajua mmekuwa mkificha hii siri sana.
Si kuficha, but at times it's good to give them space.
Space.
Yeah. As in, they were kind of very bitter. And to come into terms with the truth and at this age, one one is inciting the other. In fact, what I've come to realize, the IQ is the same. I don't know if it's one person or they are two. They are quite funny. So when one pushes on one end and the other one pulls on the other, it becomes a tug of war. So it's good to give them space. But my humble request was, if you can find them, find their whereabouts and talk to them, drive some sense in them.
So ni mnataka ni wewe maoni yako ni yes,
Our humble request is look for them.
Sasa Mr.
Ni I look.
Interviewer huyu ameruka mbele ya darama. Oh, inaitwa jump before the jump.
Guy.
Sasa
Yeah, mtaniua huku. Sasa hiyo inamaanisha nini?
ameruka mbele ya darama.
Hiyo inamaanisha nini?
Amepeleka story mbele. Sasa tuliagree na my sweetie pale.
Guy, kumbe mlikuwa na niulize, ngoja sasa mumeanza ni kama mlikuwa mnajua chenye mlikuwa mnafanya.
Sweetheart. Unajua hapana. Najua mkizaa na mtu na hiyo space. Alafu si nilikwambia tukiongea hapo nyuma, nilikwambia Mr. James aliniambia hatalea mtoto mwenye si wake. Tukienda kwao, nikafukuzwa, nikapigia Mr. Anold, akaniambia hadi yeye bibi yake alikuwa South Africa, amemtumia hizi makaratasi za kuachana. Sasa tukadecide juu watoto ni wetu sisi wawili, acha turudiano.
Okay.
Kanipeleka kwa ile nyumba alijengea. Mimi sahii ukiniona hapa niko na pesa. Mungu wangu anaragi kwa riba.
Analangi. So
Sasa hadi tunapanga kaharusi. Sasa tulirudiano. Sasa chenye tulikuwa tunataka ni Jane wangu walipotea na Jacky wangu. Napigia Jane simu, hachukui simu. Sasa niko na stress. Sasa mimi nataka unitafutie watoto wangu.
Nikutafutie watoto.
Nataka tu tuongee na wao warudi nyumbani. Sasa unaona kama mimi na baba yao tumerudiana, mbona waishi mbali?
Mbona waishi mbali?
Wakuja waishi nyumbani. Na baba yao ako na pesa na mama yao pia. Oh gosh, karibu nikuwe auntie wa Dubai.
Auntie wa Dubai.
Sasa nataka tu nitafutie watoto wangu, niwaongeleshe, niwaambie please warudi nyumbani.
Okay.
Nimewamiss. Najua nililea mmoja na mwingine akalelewa na babake. Hadi nimjue vizuri.
Oh.
Mm.
Lakini sasa ni okay, before basi tuende mbele, ulikuwa unamuona as in Anold, mlikuwa mna meet mkiwa na hata kama ni kwa ndoa, acha tu tuseme ukweli, eh? You are meeting at that time.
Yeah, it used to happen often.
Si mara mingi.
Because
Si mara mingi.
Unajua bado alikuwa ananilipia mtoto shule.
Kwani so lazima mkutane.
Nilikuwa natembea na M-Pesa, hata kama sikutembea physically, ka M-Pesa yenyewe akakuwa kanakosa, nilikuwa I knew that my better half is on the other side also.
Si mara mingi.
Okay.
So kuna responsibility singe hepa.
So venye tu mliachana na Lucy sasa una feel aje?
Ndio maana bado unaona na feel kama ambaye ni girl, ni ka school girl. Si ndio unaona kamekuwa kayang tena. Ni kuka polish.
Okay.
Eh, jaribu kuka polish.
Ewe. Kwani mnataka kunimaliza? Unajua msinimalize huku.
Unajua ni kama wanasemaga je na Kizungu, alikuwa ameniambia hapo nyuma. Tume reignite love.
Oh, reigniting love. Hapa nitajua terms ngumu ngumu.
Hadi mimi ndio ninasoma. Si nikwambia sikuenda shule.
Ndio unasoma? Ndio sasa unasoma soma.
Nasoma Kizungu.
Guy.
Kabla mimi ni anti wa Dubai. Wa Haria. Aliniambia ataninunulia Harrier.
Harrier.
Ndio hiyo nataka kufanyia after the
Utaendesha gari?
Utaendesha gari?
wedding.
Haya, ataninunulia.
Kwani mko na wedding?
Si ndio, sijakuinvite.
Yeah, haja kuinvite.
Ai bwana.
Pole pole.
Kwani niko nyuma aje? Ngoja, nyinyi mnakuwa aje na
Ah. Pengine ni venye ulikuwa out of the country, si ndio unaniambia ulirudi jana? Ah, okay, then message utaipata kwako kwa ofisi kwa sababu I'm sure si ndio ile siku uliniambia ulienda uliachia kadi yako iliachiwa your secretary.
Lazima ninge. Unajua venye ametusaidia.
Yes.
Oh, nitaulizia juu hata director mimi hajaniambia kama kuna letter juu. Unajua sasa ni
Your secretary is aware.
Tulikutumia kwa ofisi.
We drop them at your office.
Na itakuwa inaitwaje, aliniambia lavish wedding. Lavish.
Lavish.
Lavish wedding.
Pimp and color.
Wala la.
Close nayo.
Aliniambia nitaingia na limousine.
Limousine. Aki.
Inaitwa hivyo?
Nataka Lucy akiangalia venye atajua ajui basi.
Okay.
We?
Dutch.
How I wish your time.
Na feel kama katoto kachura.
Ushai kusikia mambo sanda? Mambo sanda.
Acha kunishtua. Unajua mimi ni kijana mdogo na naendelea kumeamea kidogo
Singoje bana.
Usikie limousine.
so.
Ngoja. Please kindly. You and your crew.
Okay.
Come over.
I will make an effort at least to attend.
Si ati ni kuringa na si kuchocha, ni Mungu amenibariki man.
Okay.
Eh.
Mimi basi nitakuwa
Like now I'm waiting for four containers from Dubai. Si unasikia anasema siku hizi amekuwa mtu wa Dubai.
anti wa Dubai.
Nilikuwa nimempeleka tree for the first time.
Dutch.
Kumbe pia wewe si mchache.
Ah, nikimweka hapa.
Anyway, nilikuwa nadhani umewekwa, unajua.
Ah. Wachana nayo basi, simwambie. Ukija huko ukute tukiwa tumevaa mashort usiku kwa street na sandals. Ah. Mtu wangu hata huwezi nijua.
Anyway, guy, let me hope si Lucy anafilishwa. Kumbe ulikuwa na pesa, ulikuwa unaficha tu. Wewe ulikuwa unanyonya tu.
Ah ah. Don't you worry.
Na huyu anajua chenye ilikuwa. Anyway, wacha nisiende hapo.
Don't you worry. Don't you worry.
Usigiririe hapo,
So,
Madam Lucy ni akili yangu alitumia bana, ama genius na si ati ni kuringa.
usigiririe.
Ni mimi nilikuwa namfanyia blueprint naye ana finance. Enyewe tukasha ako nayo. Lakini I was the think tank.
You are the think
Ah, I was the think tank.
Kai, hiyo kizungu aki huku nitatoka na naomba tu think umesema think tank.
Ai, sir. Excuse me. Think tank.
Yeah, so viewers, ensure you elaborate that one. Aki mimi sielewi hii kizungu inakuwa kali. Na limousine.
Umesikia limousine na lavish wedding.
So hata time yenye mlimeet tu venye kitendo ili happen nini nini, kumbe mlikuwa bado mnapendana, lakini ni ile mlikuwa mnacheza chini ya maji.
Mwambie haezi, si unaona hata yeye haezi regret.
Nire, unaonanga zile za movie, ile ya macho. Lakini sasa unajua tunatoka kwa topic. Mimi Mr. Interviewer, nataka tu nitafutie watoto wangu. Mimi sijui kwenye Jane wangu wako, sijui kwenye Jacky wangu wako.
And we won't by the time this wedding comes.
Wakuwe nyumbani.
How? Ndio watakuwa unajua ndio pillar wa hii wedding.
Ah, naomba tu maybe nitawatafuta, will make an effort at least niwatafute.
Na wapeleke rehab, wapeleke rehab. Stop.
Yeah.
Wewe watoto wangu watumiagi mihadarati.
Si nimesema wa rehabilitate akili.
Si rehab ni ya watu wenye wanakunywaga pombe na hizi vitu zingine.
Si necessarily, si ndio nikwambia wako na impaired judgment.
Oh, anyway, achana acha.
Nitafutie tu watoto wangu, Mr. Interviewer.
So
Nataka tu niwaongeleshe. Niwaambie warudi nyumbani.
Tumewamiss, lakini drive the point home and send our regards to them.
Okay.
Niwaambie je nachukua simu yangu.
Okay. Nimwambie. Okay, I will make
Ama nitampata huko kwenye yako. Hey, anajua baba yake ni nani? Anajua serikali.
Anyway, acha tu okay.
Kabla sijafika hapo ashukue simu yangu.
Ni sawa sawa, mimi sina lingine. I will do what you have requested and I'm here, siwezi lalia hiyo side ingine ama huku. So I will make an effort. I will call them after nimewaita, then I will make sure. I think hata leo maybe mtanipea, unajua saa hii ni maasubuhi asubuhi, labda nione kama naweza wapata.
Hiyo masaa ingine hauna shughuli, utacancel hizo shughuli.
Yeah, as in, uko na shughuli?
I'm a call away hata nikiwa na shughuli. I can know what to do. Definitely I can make up for your time.
Okay. So
I'm a businessman who is flexible.
Okay.
I can do my thing.
Sawa.
I'm my own boss.
Okay, in case niwapate leo, I will call them juu kwa sababu I have also limited time in fact. So like I will try my best.
All right, there's no problem. It's your responsibility now.
Yes, I will make an effort at least mkutane na wao kama si leo, kesho. Ama saa hii venye acha nitawapigia simu in the next maybe 30 minutes nisikie kama wanakuja, si ndio?
Sawa
It would
Yeah.
sawa.
be a very good idea kama wakipatikana.
Nitashukuru sana.
Yeah, so
Nitashukuru.
You'll do it for us.
juu hata jana tulikuwa tumeongea na wao.
Yaani anachukua simu yako achukue ya
Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Sasa oh, pole. Haikuwa na story mob. Hiyo
Thank you.
Tapatana.
We really appreciate for your effort.
isikuwe na shida. Okay. So to our viewers, kindly subscribe, like, continue following this show. In fact, you have been a great support and I won't take you for granted. So here we are. Let me try to look for Jacky and Jane. We will be back. Thank you.